Shirikisho la Chess Kenya limekitaja kikosi cha wachezaji 10, wanaume watano na wanawake watano, watakaowakilisha taifa kwenye Olimpiki ya Chess itakayoandaliwa jijini Samarkand, Uzbekistan mwezi Septemba. Rais wa shirikisho hilo Bernard Wanjala amesema kuwa wachezaji watakuwa kwenye kambi ya mazoezi kwa miezi 9 chini ya ukufunzi wa makocha Moses Adiwa na Dr. Victor Ngani.
Kikosi cha wanaume kinajumuisha chipukizi wanaoongozwa na FIDE Master Jadon Simiyu wa klabu cha Equity Chess pamoja na mwenzake Kelkuka. Wengine ni pamoja na Robert Makligeyo wa KCB na wenzake kilabuni Ben Magana na Hawi Kaloki.
I'm looking to be the first international master in Kenya. Currently, I am a FIDE master. I'm looking to break that record by like 3 years to come. And I hope to have the support.
Timu ya wanawake inaongozwa na bingwa mpya wa taifa Julie Mutisya wa Equity pamoja na mshirika wake wa klabu hicho Sasha Mongeli. Wengine ni Nicole Albright na Zuri Kaloki wa klabu cha Mavens na Glenda Madelta wa Lighthouse. Jadon Simiyu na Julie Mutisya waliibuka mabingwa wapya wa mchezo wa chess wa Kenya baada ya mashindano makali na ya hali ya juu ya taifa.
There is a lot that these kids have been doing behind the scene. There is a lot of training that they have been doing. When you mix talent and training, my friend, you get the best out of the situation. And Jadon is just one of the many, many juniors that have come up. And if you have been following local tournaments, juniors are performing extremely well.
Wakati wa makala yaliyopita ya Chess Olympiad ambayo yaliandaliwa jijini Budapest, Hungary, timu ya Kenya iliyojumuisha Martin Njoroge, Matthew Kanegeni, Robert Makligeyo, Elvis Likoko na Ian Mutuge ilimaliza katika nafasi ya 123 baada ya raundi 9. Frederick Mwoki, Dira ya Magwiji.